Kinara wa chama cha Maendeleo Chapchap Alfred Mutua amewataka viongozi nchini kuungana kupigana na umaskini. Akizungumza katika hafla ya kutawazwa kwa askofu mpya wa Katoliki jimbo la Kitui, Askofu Joseph Mwongela, iliyofanyika katika uwanja wa shule ya St Charles Lwanga, eneo bunge la Kitui ya Kati, Mutua ameelezea kusikitishwa kwake na ongezeko la kashfa za ufisadi zinazoendelea kumpunja haki mwananchi. Mutua amesema kwamba magavana watatu wa Ukambani wameunda uhusiano mwema wa kiuchumi na maendeleo katika jitihada za kuhakikisha kuwa wanainua eneo hilo kiuchumi. Wakati huo huo, Mutua amewataka Wakenya kupuuzilia mbali viongozi ambao hawana nia nzuri kwa taifa, hasa taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wengine waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, gavana wa Kitui Charity Ngilu, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa pamoja na viongozi mbalimbali katika kaunti za Ukambani.
Na mimi nikiwa na mwenzangu Professor Kivutha Kibwana and Superwoman Mheshimiwa Charity Ngilu, Her Excellency, we are what you'd call a super trio. And we are committed to work together to change the lives of our people with good politics and good governance. What you've been telling us all the time, unite and forge forward. Our people come first. The people of God come first.
Nashukuru kuwaona pamoja and the unity of purpose mmeonyesha under SEKEB. Kama waziri wa ugatuzi, I know if there's an economic block that is united ni hii ya Ukambani. Naomba muendelee kushikana hivyo na mshikane na bishop mpya, tufanye kazi pamoja.